Ipo sawa?
Iko sawa.
Okay, basi twende sasa. Twende.
Hey, Panma. Yeah. Hey, hey. Depuis que je t'ai connu, j'ai jamais pensé à une autre. Bébé que ton nom, oui, ta beauté a une côte. Arrête tous tes caprices et mets ta fierté à côté. Ah, fais-moi voir ton père, j'ai envie de lui donner la dot. À ma tête, only one, tu me fais respecter les notes. Même les oreilles n'écoutent pas les gens restent des autres. Ensemble toute la nuit, entre des de la honte. Je prendrai bien soin de toi toute la noche. Tout ce que tu sais pas, je vais t'apprendre, je suis ton coach. Baby, girl, à mes bras, il faut t'accrocher. Faut t'as voyager avec moi, il faut t'accrocher. Uniquement pour toi, je suis prêt à vider mes poches. Où tu le vis pas, la saga, tu seras au top. J'aime quand tu bouger la hanche. Les pas si c'est t'inquiète, t'as pas tendu la danse. Tout doucement, marcher sur ma peau comme une tortue, laisse des traces avec les griffes, je prendrai les risques. Tu l'as passé entre tes criers, prier, jouer, prier, jouer, t'inquiète pas pour la suite. Marcher sur ma peau comme une tortue, laisse des traces avec les griffes, je prendrai les risques. Tu l'as passé entre tes criers, prier, jouer, crier, jouer. Ah, baby girl, approche, approche, viens me faire une danse, oui, on danse, approche. Ah, baby girl, approche, approche, viens me faire une danse, oui, on danse, approche. Ah, baby girl, approche, approche, viens me faire une danse, oui, on danse, approche. Ah, baby girl, approche, approche, viens me faire une danse, oui, on danse, approche. Yeah, yeah.
Asante. Jamaa anaitwa Fanmar, maanake unaweza kaenda YouTube kaandika Fanmar. Baraka sana kakaangu Fanmar.
Ya Richard.
Hii siku ya leo tuliamua tukuite tu sababu watu wengi walikuwa wananiambia bwana Fanmar, bwana Fanmar, bwana Fanmar. Anasema hii ya leo ni hatari. Hii ya leo ni shida na shida.
Shida.
Sasa lazima tumuite Fanmar.
Oui.
Fanmar, hii ni kipindi yenye unaifuata kwenye television jinsi unavyoiona. Sasa watu tulipenda tujue Fanmar ni nani. Ni nani kwanza Fanmar?
Ba Fanmar ni mwanamuziki.
Naam. Ni mwanamuziki.
Ni mwanamuziki pia ni mtu kwanza.
Ndio.
Ni mwanamuziki na ni mwanafunzi.
Ni mwanafunzi pia.
Ndio.
Yeah. Inakuwa inaeleweka hiyo, ni mwanafunzi. Na ilikuwaje kimziki ili watu waanze jikute bwana, tunakuwa na Dadju wetu wa huku, tunakuwa na Dadju wetu wa huku, sijui tunakuwa na hivi wetu wa huku. Hapa sielewi kidogo. Ilikuwaga mpaka watu wakaanza kufananisha na Dadju.
Ba nilianzaka donc sasa nilianzaka. Star mwenye nilikuwa nazoea fata sana na mwenye nilikuwa nasikiliza sana sana sana.
Ndio. Naam.
Ilikuwa yeye Dadju.
Naam.
Donc ma muziki yake, ma interview, kila kitu yake.
Ni kila kitu
Donc ni mu vie privée, vie kawaida yake, vie privée yake ilikuwa yeye tu.
kabisa ya kawaida. Naam. Ilikuwa ni yeye tu. Naam.
Njo na mimi nikapima kwanza imba.
Ndo
Kwanza muinterprete, nikaanza interprete, nikaanza interprete, na njo ile jina ikaanza nibana. Na ile mabitidi zikaanza.
ngoja kwanza. Bro, karibu kwanza. Karibu kwanza. Washa microphone pale. Tidini washie naye.
Yeah, nimesha karibia kabisa.
Unajisikiaje kwanza kwenye studio yetu ya Radio Sven hii hapa?
We?
Unajisikiaje kwenye studio ya Radio Sven hii hapa?
Yeah, mimi najisikia niko fresh sana kabisa, niko happy sana kabisa.
Oh, safi kabisa.
Yeah.
Haya, inakuwa inaeleweka hii. Sasa ndugu yangu, unamwona Dadju wa Bukavu, watu wanasema kisura pia anamfanana. Ni kweli?
Yeah, inaweza wezekana kabisa.
Angalia yeye kwanza, angalia yeye. Unasema na unamwangalia.
Kweli?
Yeah, nimesha mcheki kabisa fresh.
Ushamcheki iko poa.
Kweli?
Iko poa kabisa.
Iko poa poa.
Yeah.
Ah, anadanganya, anadanganya, anadanganya.
Asante. Anadanganya? Hai kisura mfanani. Erasto, unamwonaje kwa kisura?
Ya, unaona kwenye maisha mtu ukaanza kufuatilia msanii mkuu, yani hata kitabia, kisura na sauti unaanza kumfanana.
Naam. Mtu naam. Unajua zamani ukiona Dadju, zile nyimbo za zamani kidogo.
Si unaona hata sasa na mimi nikianza tu kuimba hapa hata muziki wa Fally wanasema
Ndio. Anafananaga Fally.
Fally anaimba kama Fally, unaona ndio vile.
Okay. Kabisa. Lakini hapa nilipenda kidogo sauti, wanasema sura, sauti pia kuimba. Sasa hapa tunaongea kidogo kwa Kifaransa ili watu wajue, wasikie. Je, sauti pia ni hivyo ama inakuwaje?
Ndio.
Ama sio?
Na amesema ni mwanafunzi.
Na amesema ni mwanafunzi pia.
Mwanafunzi.
Salut Fanmar.
Salut Richard.
Vous allez bien?
Ouais, je vais bien, très, très, très bien.
Vous allez très bien.
Très, très bien, tu vois.
Comment sentez-vous dans ce studio de la Radio Sven?
Je me sens à la maison, ça faisait longtemps que j'ai pas participé dans vos émissions.
Voilà. En tout cas, ça nous fait honneur. Ça nous fait honneur de vous voir aujourd'hui. Voilà, que la bonne voix qui vous amène aujourd'hui.
Bon, je suis venu saluer mes fans, premièrement, parce que ça faisait longtemps mes fans et les auditeurs de la radio se viennent parce que c'est ma radio.
Oui, ok. Oui.
Je suis né ici et les informer que je prépare quelque chose.
Ok. Oui. Oui.
Je prépare donc le vidéo de ma chanson, ma nouvelle chanson, Je te quitterai pas, sera bientôt disponible. Je prépare aussi en feat avec Big Show Maniga.
Avec Big Show Maniga.
Oui, c'est l'artiste que je respecte beaucoup et qui...
Voilà. Merci beaucoup. Tunarudi kwa Kiswahili. Ndugu yangu, sauti umeisikiaje sound?
Sauti iko poa kabisa.
Je, kwa sauti pia namfanana ama kuna mtu ambaye ashawahi fuata interview ya Dadju nafasi?
Ya, wai sijamuona lakini hapa sasa naona.
Hapo naona. Ndio na moja ni hatari, hii moja ni shida.
Ah, ça.
Sasa Fanma, leo tumekuita hapa.
Yeah.
Tumekuita hapa sababu inabidi mambo mengi sana tuko tunazungumzia. Watu wanasema kwamba kwenye muziki wa Bukavu kuna shida, na shida kubwa inakuwa ni management. Wengine wanasema shida kubwa ni kwa wasanii, sababu kuna wasanii wengine ambao wanavuta, wanakunywa sana, inakuwa inapelekea sometime sijui uchumi wao unakuwa unashuka chini.
Ndio. Ile makosa
Inakufikia wakati pia unavuta Fanma.
hapana, sijawahi vuta.
Kweli.
Sijawahi vuta, ni pombe.
Wanangu wa ghetto mko namfuata Fanma.
Ah, wako.
Hamjawahi mkutakutana kule. Niambie msinifichike. Bolo premier, bolo 2, bolo 3, bolo 4 kule kwa Fanma.
Ah.
Je, hajawahi vuta kweli?
Bateza nishuhudia.
Fanma hajawahi kabisa.
Hata limoya.
Pombe basi.
Hata pombe nayo.
Unajua Faima, hata uongope ndakubamba tu.
Eh. Ah, poa.
Kweli.
Ndakubamba.
Poa.
Jamaa anafanyaga msako ya mageto. Anaga muda fulani anaweza kukubana tu.
Ah, hawezi nibamba. Juu mimi sizoei ile
Unaona? Na nauliza pombe pia?
pombe pia hapana.
Pombe pia hapana. Pale sijazungumzia pombe ya makali, nauliza kwanza pombe.
Zote za kile ya zote
Yaani Faima anatumia tu soda.
ndio.
Anatumia tu soda.
Coca-Cola.
Kweli?
Eh.
Fanma.
Maana naye iko kama mimi tu hapo. Yeah.
Na wewe, na wewe
Hautumii bia.
Ah, mimi hiyo
Hiyo hatujaitika. Hatujaitika hiyo.
hiyo
Amen. Unaitika hiyo?
Lakini sasa wasanii si ni wachache ambao wanatumia, ambao hawatumii bia. Ha?
Amen, unaitika hiyo?
unaona wasanii
Mimi naitika juu yeye njo anasema, basi ndakatala vya anasema.
na unajua, na unajua.
Lakini wewe gisi unavyoona pale, unadhani kwamba jamaa ashawaionja?
Kugisi najua sizani hata.
Gisi unavyomuona tu pale. Gisi unavyomuona pale.
Ah. Ah.
Kugisi namuona na gisi mnamuonaka mi sizani hata.
Kuna kaka yangu ambaye yuko karibu yako pale anakuambia pia naye hajawahi onja pombe, unadhani kwa kweli?
Ah.
Yeye mbo awandike kusura njo basi.
Ai. Yeah, Fanma tunarudia tena kabisa Fanma.
Wow.
Kwa sasa watu wanakuwa wanasema bwana, muziki wa Kadutu. Tukizungumzia Kadutu maana tunaona ile bolo sijui, kwa sababu kule ndio kunakuwa muziki sana.
Polo Panzi.
Na watu wengine wanasema muziki wa Panzi ndio uko juu kwa hii wakati.
Ndio.
Wengine wanasema muziki wa Kadutu ndio uko juu kwa hii masiku. Kwako sijui unadhani muziki wa upi ndio uko yulu sana kuliko wengine?
Kwangu mimi ni mziki wa Kadutu njo uko hivi.
Kwa nini ni muziki wa Kadutu ndio uko juu kuliko muziki wa Panzi kwa sasa?
Uko juu. Kwani mastaa wa Kadutu, mastaa wa Kadutu mimi nawajua wanafanya vizuri sana, wanafanya vizuri sana.
Naam. Naam. Wanafanya vizuri. Sasa kwa mastaa wa Kadutu ambao huenda wanaweza kawa wanashinda mastaa wa Panzi, wastaa wawili tu wanatoka Kadutu.
Mastaa wawili.
Ambao kwa sasa unajua kwamba Panzi wanafunyaga pale.
Wastaa wawili wa Kadutu wanaofunyaga pale.
Wa Kadutu ambao wanafunyaga kabisa.
Kuna mchizi wangu Orel Omi.
Orel Home kabisa anafunyaga, funyaga sana.
Anafunyaga, anafunyaga. Bwana sio tu Panzi, sio tu Panzi yule bwana hata hata matope ama top D ya Bukavu ya vile yote.
Ndio. Naam. Kabisa. Msanii wa pili ambaye anafunyaga kabisa wasanii wa Panzi.
Ya vile yote anafunyaga sana.
Naam, wa pili.
Wa pili ni
Nani?
Afande Police.
Afande Polisi.
Afande Police.
Anafanya poa.
Anafanya poa, anatoka Kadutu.
Anatoka pia Kadutu. Naam. Ndio tunajua kulingana na wewe Panzi inakuwa iko chini kuliko Kadutu kwa sasa. Lakini wasanii wa Panzi pia wawili ambao wanafanya vizuri ambao wanaweza kusema bwana huyu ni msanii wa Panzi ndio hajafikia kwa wale wa Kadutu, lakini ndio anaweza kapita.
Msanii wa Panzi ba naona kapita
Ndio.
Ndio.
Bon, anafanya vizuri mia hajafika.
Hajafikia kabisa, hajafikia yani. Okay.
Wa pili ni MD Boy.
MD Boy.
MD Boy anafanya vizuri.
Kulingana na wewe anafanya vizuri lakini bado hajafikia.
Bado. Bado.
Hii ya leo ni kali. Hii ya leo ni kali, hii ya leo ni kali. Shida na shida. Eh bwana, tuko na Fanmar.
Bado.
Fanmar, niulize kitu. Kufikia mpaka leo kuna nyimbo ngapi?
15. 15.
15.
15.
Na zile 15 ngapi ambao watu wanazijua kabisa ambao unaweza kupigia mtu akaelewa?
Zote, zote je pense, zote.
Zote. Unaweza kuachia mtu pale akaelewa.
Aha.
Hii moja ni hatari.
Zote.
Zote kabisa.
Zote je pense.
Hii hatari. Shida kabisa. Nyimbo gani ambayo unakuwa unaelewa na unaipendaga sana?
Kwa saizi ni Je ne te quitterai pas.
Naam. Shintek. Jua nini unaipenda kuliko zingine?
Juu ile chanson niliandika vraiment na roho moya unaona.
Na roho moya.
Unaona ilikuwa sasa
Naam.
nilikuwa bon, bia danger tu.
Kabisa.
Ilikuwa
Ngoja kwanza huenda tunaweza kuwa tunazungumzia tu lakini watu hawajakusikia. Inabidi watu nyumbani kwanza wakusikie ndio watu watajua Richard alikuwa anaongea ukweli. Unaona? Sababu sometimes unaweza kusifia mtu lakini saa zingine unakuja kujikuta kwamba huyo mtu hayupo vile jinsi huyo mtu alikuwa anadhania, unaona? Ama sio?
yeah.
Najua Erasto pia alikuwa ashaanza isema hiyo. Huyu jamaa yake atuambia tu vitu vyake pale ambao hapa sijamuelewa, sasa inabidi tumeelewe kidogo njoo iingie, sababu ile itakuwa iingie pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ninakutafutia tafutia hapa kakangu Fanmar. Naam. Fanmar.
Fanmar.
Kuna kitu chako hiki hapa cha kwanza kinaitwaje hiki? Kinaitwa zamani kidogo, kinaitwa Je Peur.
Je peur. Ah.
Kitu bora sana. Ili moja kati ya nyimbo zako ambazo wakati nilikuwa nazisikiliza ni sababu nilikuwa navaa headphone nikaitoa nikaitilia mdogo wangu ambaye ni binti na msalimu anaitwa Idaya Rudahindo.
Ah.
Wakati nimemtilia nikamtilia nikamwambia bwana unasikia nyimbo ya Dadju mpya?
Ah.
Akaniambia nyimbo gani? Nyimbo gani? Nyimbo gani? Sababu ilikuwa ni audio. Wakati nilikuja muonesha wewe akaniambia hapana, hii ni nyimbo ya Dadju. Unaona? Hii ni nyimbo ya Dadju. Nyimbo yenyewe hii hapa inaitwa Je Peur. Hii hapa.
Ba.
Bite your shirt. Kill this beat for me. Glory on the track. Yeah.
Baraka sana, baraka sana, tena sana, tena sana. Niko na Fanmar.
Ya.
Fanmar.
Fa. Bwana Richard.
Eban.
Ba.
Niambie kwanza kabla sijakuuliza swali mbili tatu. Pia na mashabiki namba moko.
Ah.
Nitakuuliza swali moja mbili tatu kabla sijafikia hapo.
Ah, uliza tu ba.
Fanmar.
Fanmar.
Maana yake nini? Sababu inakuja fan kama ile ya shabiki, kisha inakuja ile mar nyingine.
Ba.
Inamaanisha nini Fanmar?
Hiyo fan kwanza iliweza tokea sa mie nilianza penda muziki. Donc sasa nilianza penda muziki nilikuwa accro sana. Donc watu walikuwa wanashindwa nielewa, ah, ai jamaa anakuwa hivi, ashakuwa hivi ku muziki.
Kabisa.
Donc unaanza brusquement tu hivi unaanza penda muziki, unaipenda tena mu niveau moja hivi ya yulu danger.
Kabisa.
Na ile Mare ni diminutif ya prénom yangu Marcelin.
Yeah.
Nikakamata Mare
Kabisa. Ndio kwa Fanmar.
Fan Mar. Na
Okay, ushasikiliza nyimbo yenyewe. Kiukweli si nyimbo ambayo kwa siku ya leo tutaitumia sana, lakini ni nyimbo ambayo inanikumbusha vitu vingi, sababu wakati nipigiaga dada yangu ile ambaye tunakuwa tunafuatana, akaniambia huyu ni Dadju. Unaona, na mpaka leo ananiambiaga ile nyimbo ni ya Dadju tu, haiko ya nani. Sijui kwa hesabu za kawaida dadangu Emen, nikikupigiaga hii kitu ungejua kama ni si Dadju.
Na mi ningediskitaka kwanza. Maybe mimi nishasikia Fanmar ningejua katusi ni yeye.
Ndio. Ungejua kama ni yeye. Lakini ndio ungesema tu ni Dadju.
Ingekuwa siamsikiaka na mimi ningesema tu ni Dadju.
Hii moja ni hatari kabisa. Erasto.
Yeah.
Kuna kitu chochote kile cha kuongea?
Eh bwana, sina cha kuongea.
Jamaa amemaliza.
Huyu jamaa nampongeza sana.
Kabisa.
Nampongeza sana, ni jamaa ambaye anajitahidi.
Kabisa. Kabisa.
Yaani patia mtu sifa zake.
Naam.
Anajitahidi.
Anajitahidi.
Sababu ukisikia sauti yake na Dadju vile, Tanzania hii ni Ufaransa.
Hivyo hivyo.
Asante baba.
Jamaa, nakupongeza sana.
Asante baba.
Niko na mtu wangu pia ndani, unaona? Niko na mtu wangu pia ndani. Bro, ile kitu unaisikiaje?
Ya, inakaa sawa kabisa, iko fresh.
Inakaa sawa, iko poa.
Ya, hata ukimsikia kisauti, ukisikia na Dadju,
Hata kuongea pia.
ya, hata kuongea pia vinaendana tu.
Kweli.
Yeah.
Maana tuseme Dadju angeongea Kiswahili angeongea kama yeye.
Ah, Dadju yeye aongee Kiswahili, unaona? Dadju ni Mfaransa.
Ya, lakini angeongea Kiswahili angeongea kama yeye vile.
Eh.
Hatari. Shida na shida. Lakini pia najua kwamba wewe pia ni msanii.
Yeah.
Nyimbo yenyewe umesikiaje? Inakaa poa?
Yeah, nyimbo iko fresh.
Naam, nyimbo iko fresh.
Iko fresh kabisa.
Hakuna nafasi ambapo kidogo ameanguka kidogo inabidi kumsimua pale.
Amna.
Hamna kabisa.
Inaenda fu.
Iko poa.
Yeah.
Ah, safi kabisa. Leo naikubali. Kabisa leo nakuwa naikubali sana. Lakini tunaenda pia kwa maswali ya kiundani kidogo kwa Fanmar.
Yeah.
Fanmar, unazalika kwenye familia ya watu wangapi?
Yes. Watu wa kenda.
Watu wa kwenda.
Wa kenda.
Na wewe ndo wangapi?
Wa mwisho.
Wa mwisho. Ah, mmoja ni hatari. Maana yake watu wanakuwa wanasema wewe mtoto wetu wa mwisho, wewe shashindikana bwana. Sababu ni kwenye muziki tu, haelewi vitu vingine. Fanmar kuacha muziki pia anasoma.
Nasoma.
Unatarajia kuwa mwanamuziki ama unatarajia kutumika? Sababu ukimaliza pale utakuwa na choice mbili.
Choice mbili.
Inabidi utumike ama ufanye muziki. Ama unafanya vyote.
Ba mimi naona nafanya vyote.
Unafanya vyote. Moja ni hatari. Shida na shida kabisa. Shida na shida. Na ningependa pia kujua mambo ambayo unaweza ukajutia siku moja kwenye maisha. Kwa nini nimefanyaga hii?
Mambo ba
Kama mbili hivi ambayo umewahi yapitia ukajuta ukasema bana sijui kwa nini nimewahi fanya hii kitu hata.
ya kwanza ba
Naam.
ya kwanza yenye mimi naweza regretter ni kuweza jiconfier, unaona, kujiconfier kuma vitu moja hivi.
Kwa nini? Gani? Ushaanza gusa dawa?
Inabidi ya kuwa wazi.
Ushaanza gusa dawa?
Umetuambia wewe ni mwanafunzi na ni mwanamuziki.
Vitu gani hivyo?
Vitu gani?
Haiko bo haina pacte na madawa, haina vile mavitu moja hivi.
Nini? Umebishaga mimba mbele?
Hapana.
Nini sasa? Nini tu?
Madawa ya kulevya.
Ya, anasema?
Alikuwa kage.
Hapana. Hapana hiyo.
Okay.
Kuwa wazi, wewe ni msanii.
Kwa tu wazi, nini uliingiaga ama ambayo unaweza kujutia leo?
Mama mavitu moja hivi ya
Ya nini?
muziki.
Hapana, hapa tunaongelea ni si muziki bwana. Hapa tunaongelea muziki. Sasa kama ingekuwa ya muziki kwa nini utasita sita pale? Unajua leo Bukavu kuna watu wengi ambao wanakuwa sijui Samia shaiongea hiyo pale. Watu wanakuwa wanasema ni wanaume ambao wanaingilia wenzao wanawake. Wanawake ambao wanaingilia wenzao wanawake. Wanakuwa hapa, watu wanakuwa wanasema homosexual, wa gay pia na watu wengine. Wanakuwa hapa ndani ya mji wa Bukavu. Sasa wakati tulizungumzia tukasema kama kuingia kwenye sijui vitu vya giza kule, maana yake yuko kwa yale mambo.
Wanakuwa
Kama yuko kwa yale mambo, maana yake tuseme sijui kabisa. Nini ambao
siko kwa ile mambo.
uko pale?
Siko kwa ile mambo.
Fanmar, tuna mashaka. Tuna mashaka kabisa. Eme, unadhani kama inaweza kuwa nini? Unadhani inaweza kuwa nini kwa akili zako za kawaida pale?
Byenye anatufuchika make ni vya mbaya.
Kweli?
Vyanashindwa asema make ni vya mbaya.
Hiyo ni kweli, nakubali.
Jua tutoshe mwele mawazo ya kwanza kama ni vya mbaya, tuambii tu avyo tu.
Tuambie ukweli bwana. Tuambie ukweli.
Ni vya mbaya, ni vya mbaya.
Sana nini sasa?
Ni vya mbaya.
Mevyote vya mbaya vinasemewaka.
Nini? Tuambie basi ukweli bwana. Ya mbaya gani?
Unajua jamaa, ni vizuri sana wajue maisha yako. Vile ulikomaa mpaka leo.
Sababu wakati utakuja kuwa mtu mkubwa
Ulipita mdifficulté ya mingi na mpaka leo umengoja unarahisisha maisha imekuwa vizuri na unapambana.
tujue. Ndio.
Wataijua, wataijua.
Sasa hapa
Watajua.
Wataijua.
Hapa hatutoke hapa kama utuambie.
wasikilizaji wako wengi.
Kama hivyo vyote tunamaliza kipindi
Wasikilizaji wako wengi wanataka wajue.
Na mashabiki wake pia.
kama ni hivyo.
Na mimi nawaidia kwanza, wataijua katika nyimbo wangu ambayo inakuja.
Naam. Hapana, nyimbo nayo si audio tushaipata tayari.
Hapana, hiyo nyimbo haijatoka bado.
Haijatoka bado?
Haijatoka bado.
Okay.
Ndio ndaongea yote.
Mtu anasema bonsoir kaka Richo, ni cineaste Mr. Prio le parolier kutoka Bagira. Anasema kiukweli huyo jamaa anajitahidi kuimba anasema ila Ila ningesema kitu, huyu jamaa angeimba tu mu sauti yake. Pia kusema kweli alitaka imba kama Dadju, ila sauti yake haiyakaza kama ya Dadju.
Merci, merci, merci.
Anasema ni Mr. Prio.
Merci Mr. Prio.
Anasema sauti yako haijakaza kabisa. Sasa sijui inakazaje.
Ma
Tuambie kwanza hapa unakuwa sijui unajichora ama ndio sauti yako tu ya kweli? Sasa inabidi tujue sometime.
ndio sauti yangu tu hii, ndio sauti yangu tu ile.
Ndio sauti yako ile.
Ndio sauti yangu.
Maana haujikaze sana ili uwe kama Dadju, lakini ilitokea tu hii.
Hapana. Ndio. Na ndio kwa maana nilianza imba saa hii. Juu saa mimi nilianza imba, nilikuwa naimba, nilikuwa na interpréter ma chanson za mingi sana.
Ndio.
Sasa nilifika kuyake, nilikuwa na s'asseoir vraiment facilement. Na hakuna beniko mimi na forcer. Niko na tu biko vinatoka toka.
Okay.
Ni ba producteur yangu baza nishuhudia kwa ile. Sasa mimi nakuwa studio, j'ai une force, j'ai une force et absolument rien. Inakuwa tu biko vinatoka tu, inaenda toka vile naambia ah man, ndio nilipenda imbe tu hivi basi. Ndio sauti yangu tu. Ndio sauti yangu. Akose kisi anajije kwa ile chanson ya zamani kidogo, ile za kisi anasikia ile chanson ya zamani kidogo.
Naam. Ilikuwa haijakaza kaza.
Ah, ilikuwa haijakaza.
Basi twende basi ya mpya basi. Twende basi ya mpya. Ya mpya inaitwaje tena?
Je ne te quitterai pas.
Je ne te quitterai pas. Wala ni nyimbo hii hapa. Hii hapa kutoka kwa Dadju wetu wa Bukavu, gisi watu wanakuwa wanasema, lakini jina yake anaitwa Fanmar.
Fanmar. Ouais.
Kitu ile.
Écoute cette mélodie, ce que j'ai fait pour toi. C'est la plus belle de ma vie, ce que je fais pour toi. Elle est là, celle qui te dit ce que je sens pour toi. Sans toi, je perds mon sourire, je te quitterai pas. Je suis quand même malade qui se guérira pas. À chaque fois que je me retrouve.
Kali zaidi.
Ah, merci.
Kali zaidi.
Merci.
Cha kwanza nikusifie ndugu yangu.
Merci Richard.
Hiki kitu naikubali. Mimi mwenyewe najua kwamba muda fulani, najua kwamba freestyle ambayo tutaifanya kwa siku ya leo lazima nitamtumia Dadju inbox.
Ah.
Lazima hiyo leo atake astake tunamtumia, inamfikia kwa siku ya leo. Maana itabidi freestyle ambayo tutaifanya kwa siku ya leo kuwe bomba, iwe bora zaidi.
Ah.
Lakini nyimbo yenyewe tumeiona. Niko na wanangu studio, niko na genge nzima ambayo inasimama tena kwa imara.
Naona timu na kaza.
Timu ya kaza kabisa yani.
Na kaza.
Moja kati ya mashabiki, moja kati ya wasikilizaji tuko nao kwa siku ya leo, na mmoja pia ni mwimbaji ambaye tuko naye kwa siku ya leo. Kakangu, unajua ukutaja jina unajua.
Ouais.
Yeah, vile vile jina ni AG Best Rapper, mtoto wa Jiravani.
AD Best Rapper, ndugu zangu wa Chiravanyi, niko na mtoto wenu humu kwa siku ya leo.
Yeah, iko hapa kabisa.
Ametoka mbali sana Chiravanyi mpaka hapa si
Yeah.
Yeah, tunaishi hapo hapo tu.
Big up, big up.
ujiulize sasa. Hatari. Sasa tumepata kitu chenyewe. Tunaanzia wapi? Tunaanza kwanza kwa AD. Ndugu yangu AD.
Yeah.
Ni mwenyewe umeiona si vile?
Yeah, mimi naicheki kabisa.
Ushaiona hii. Iko poa.
Leo ndio yangu ya mara kwanza.
Ndio yako mara kwanza.
Yeah.
Baraka sana. Kama msanii, nyimbo yenyewe umeisikiaje? Inakaa poa?
Yeah, hata hii video ambayo tulikuwa na cheki hapo ya kisura anafanana tu na Dadju Fresh.
Ama gisi unaiona ya. Kweli?
Yeah.
Msimsemee sababu mnamuona.
Sio kumsifia bro. Sio kumsifia kabisa.
Kweli? Aha. Anafanana eh?
Wanafanana kabisa.
Asante kabisa.
Yeah.
Asante kabisa. Naam, nilikuwa nasema pia niko pia na dadangu Eme. Vile yenyewe umeiona eh?
Nyimbo nayeona nane iko sawa, me ndamuuliza selo na video tuliona kama njo video yayo ile kama ko ingine.
Yakaa sawa. Ndio.
Bado ile ni live session ya studio nani Evoludia Records.
Hiyo hiyo tu, sababu jina yako, sura yako ndo vinaenda pale. Hiyo hiyo tu tunaigusia, hiyo hiyo tu.
Bo sio haijakuwa video officiel.
Ashia tuna shida, umetutilia tumeiona iko YouTube ile kitu.
Ndio. Iko YouTube.
Mimi nimetoa YouTube.
Ndio.
Tena YouTube yako.
Ah.
Manake kama ni putre manake ni yako. Twende sasa dadangu Eme.
Jua nini ulijipenda ukajionesha tu we peke ni ule moko naimbia haiko. Na japo mimi na niku masene
Ndio maana
Ndio.
mnapasha fanya mise en scène na iko pale.
Na kumkiana hata sasa akikuja waweza mkiana hata kwe pale, unaona.
mimi nakwambia ni video session, donc ni video ya ku plateau tu, hayakuwa video officiel.
Okay.
Make ko officiel tungwe vya bien sana.
Ndio.
Kabisa.
Sawa, kaa tuvione tunakimbia.
Tarudia tena umu umu. Kakangu Erasto.
Mtabiona.
Tuko na wewe pia.
Yeah.
Nini umekiona mazuri pia mabaya, watu tunazungumzia nini?
Yaani hii muziki anasema si video yake.
Okay.
Officiel.
Lakini kwa shauri yangu kama vile unaimba, sababu unajitahidi kuimba muziki.
Naam. Naam.
Ujikaze, usiangalie hela.
Ndio.
Tafuta pesa, tengeneza video nzuri.
Naam. Video kali.
Yaani iwe kali.
Iwe kali.
Watu wakaona wanunua. Hata unaona video yako, ukitosha ile nzuri, hata Dadju mtu ajuake.
Ndio. Anaweza kafikia.
Unaona tunaishi nani dunia mtandao.
Ndio.
Dadju ataweza kuona video yako, anasikia muziki.
Ndio.
Yaani utaweza pata hata kupongeza kutokea Ufaransa.
Okay.
Utaweza pata pongezi kutokea Ufaransa.
Ndio.
Kabisa. Hii kitu inakuwa inaeleweka. Hii kitu inasikilika. Unaona? Sasa mimi kitu changu, sababu kitu nyoshaitia.
Ah.
Nilitia ili watu hata kwenye YouTube watu wanatia comment chini.
Ah.
Mzungu si mfupi na mzungu sio kwamba aonage, anaona, najua kwa nini anatia kitu.
Eh. Ah, ndio.
Sasa subiri na mimi niweke comment yangu. Video session ndio tunaitika. Lakini niulize kwenye video session, kakangu Sami, nirudishe kidogo kule. Nirudishe. Kwenye video session unaona rangi yako?
Naiona kabisa.
Una rangi sita pale. Unaona hiyo rangi pale?
Ah,
Unaona? Sio kama na ile.
sio kama na ile.
Unaona? Sio kama na ile tena.
Na tofautiana.
Kuna nafasi ambapo huko mweusi.
Unaona hapo?
Unaona pale?
Wewe.
Mweusi sana kabisa. Kuna nafasi ile nyingine ambayo unakuja mwekunda kidogo. Unaona eh? Sasa kwa watu ambao tukujui, tunajiuliza rangi yako ni ipi kwa hizo rangi zote.
Pale sasa.
Kitu kingine ambacho nimekiona ambacho sijui kama watu wengi wamekiona.
Ah.
Kuna nafasi ambapo sura yako kamera ilikata kipande. Nafasi nyingi sana imeikata kipande. Maanake uonekane wewe wote sababu imeikata kipande. Sio kama mkuona ile kabla kitu yenyewe haijatoka kama pale. Unaona pale? Subiri angalie. Subiri nikurudishie mbele kidogo. Unaona kama pale?
Nimeshaona.
Unaona nafasi nyingi sana huko vile.
Nimeshaona.
Maanake unakuwa mrefu kuliko video. Sasa tunauliza video yenyewe ndo mlitaka iwe vile ama ilikuwa ni makosa fulani ya kiufundi ambayo ilibidi watu kidogo waibadili?
Ni makosa ya kiufundi, makosa ya kiufundi na walifanya vitu donc balijiprecipitaka siku balifilmaka video, donc habakuweza ipatia wakati, bakuweza jipatia wakati ya kuitraiter poa.
Makosa ya kiufundi. Okay.
Bon, sijui kama ilikuwa nini, kani upuuzi, kama ilikuwa nini na
Au mle ndani ndo mna tala.
kulikuwa vitu vyote, kulikuwa vitu vyote.
Sasa kwa nini ukawa mweusi hivi?
Studio gani hiyo? Studio gani?
Ina maana abaja maîtriser.
Wapi?
Na kitu kingine, microphone ambayo naitumia pale kwenye session kabisa ndo microphone ambayo mtu anaweza kutumia ile.
Wamekosea. Kwa kweli wamekosea.
Tuzungumze kwanza, sababu watu wanazungumza kiukweli tu, wanazungumza hapa tunabadili mambo.
Ah,
Wamekosea.
Ile ni microphone ndogo kuliko microphone ya kawaida.
Yeah.
ba Joy
Maana microphone kama ile ambayo Sami iko nao pale hivi, yako ni ndogo kuliko ile.
walipata ile wewe.
Wamekosea.
Kwa msanii mkubwa kama na wewe ambayo unalenga international, unaona kabisa inabidi iwe vile kabisa.
Bana mimi
Sababu unajua mtu akisema alitoka kwenye Radio Sven, mtu ataona tu anasema hii ni Radio Sven.
ah,
Hii ni Radio Sven, sababu za kukutana na mkali wa image, anakutana na Sami pale, anakutana na sijui na mtu wangu kule chini, anasikia sound inatoka poa, anajua hii kitu inatoka kwenye Radio Sven.
ya, ndio.
Hii itakuwa nafasi nyingine hii. Sasa kwa muda mwingine inabidi kabla mtu atakuchukua hata picha, inabidi akwambie, inabidi akuoneshe ndio kitu kio poa.
Ya, ayo.
Unajua kwamba unaitilia mtu kitu lakini kinaenda poa, kiko safi na inakuwa inasaidia kwa muda mmoja ama nyingine. Sasa hapa inabidi twende sasa kwa muda mzuri, muda muafaka, muda ambao watu wote walikuwa wanasubiria nyumbani. Na nadhani ya kwamba hii ya leo itakuwa ni kali tena kali zaidi.
Ouais.
Asante Fanmar, na inabidi tuende sasa kwenye freestyle.
Ya, Aksanti Richard.
Watu wanasema jamaa anafanana Dadju, jamaa anaimba kama Dadju, leo sasa inakuja live.
Ah, live.
Leo hii kitu inakuja live.
Live.
Na nilisema hivi, live yenyewe ikitoka poa, mimi mwenyewe naifikishia Dadju.
Ndio. Ah.
Mimi mwenyewe namfikishia kabisa, inabidi mfikie kwa njia yoyote ile, kwa gharama yoyote ile, lazima mfikie ajue kwamba kuna mtu ambaye hatumii gharama kubwa, hajui sana, ili afanye kitu, unaona eh?
Ndio.
Kitu bora sana, lakini anakuwa anaifanya ama sio?
Anaifanya.
Kitu kama na kile pale.
Ndio. Ndio.
Sasa ebani, subiri nikuangalie, niko naangalia kitu hapa. Niko naangalia kitu hapa ili ukipate kabisa vizuri.
Ah.
Nadhani ya kwamba hii ya leo itakuwa ni kali sababu niko na Dadju mwenyewe, unajua hii itakuwa ni kali. Okay. Nilikuwa natafutia kitu kenyewe hiki hapa, nadhani kama nishakuwa ndani, ninabidi nitafute sasa kitu chenyewe ili ukipate poa, unaona?
Yeah. Ndio.
Subiri pale. Lakini subiri kwa nipandishe hii sound hapa, gisi nakuwa naitafutia, nikiipata basi nakuwa narudi, unaona?
Ciao.
Itakuwa ni jambo la muhimu sana kabisa hii.
Ndio.
Na
Si ta nuit, que tu perds jamais le sourire, c'est mon adoration. J'ai tellement de choses à te dire, t'as donné une sens à ma vie. T'as fait de moi un mari rempli de sourires dans ma vie. J'avais jamais senti ça, oui, un amour que ça n'existait pas, oui. C'est pourquoi j'ai fait cette mélodie. Je ne te quitterai pas. Je ne te quitterai pas. Les passés, c'est passé, ça ne reviendra pas. Genou à terre, pas assez, faut que la bague au doigt. T'es présente à ma famille, aussi à mes amis. Que toi t'es mon choix, ma vie, oui, il faut qu'ils sachent. Sans ta présence et ton sourire, ma vie divague. Je t'ai préféré l'amour, je ne lutterai pas au vague. Faire la guerre à tes ennemis, t'éloigner des faux sourires, t'es pour te dire jour et nuit, c'est mon dans ma vie. J'avais jamais senti ça, oui, l'amour que ça n'existait pas, oui. C'est pourquoi j'ai fait cette mélodie. Je ne te quitterai pas. Je ne te quitterai pas. Garçon Becker.
Okay, tungali bado pamoja tena pamoja sana.
Ya.
Sasa
Ya.
FANMAR inakuwa inasikilika Fanmar bila kuachanisha Fanmar, F A F A N M A R, Fanmar inakuwa inasikika hiyo.
R. Inasikilika pale. Fanmar. Na banana. A M M A R. Fanmar. Ndio.
Fanmar, tupatie mipango sasa, sababu muda wenyewe unaona kuwa unakimbia, muda wenyewe unasepa, inabidi muda fulani tuache pia studio, nimwachie dada yangu Christelle Nak ambaye atakuja na kipindi inaitwa Jardin d'Amour, lakini hapa kwanza kwenye hii dakika kama 4 pale inabidi tupatie kwanza mipango.
Ba mpango yenye niko nayo ni ku sensibiliser tu bafane baendelee na kuvisiter chaîne yangu ya YouTube.
Naam.
Na yengine ningependa niba informer ke na video officielle ya Je ne te quitterai pas itakuwa bientôt ku chaîne yangu nayo. Donc date hayatoka, mais itakuwa tu bientôt, haitakawa tena.
Kabisa, maanake video yao official sasa ndio inakuja.
Ndio inakuja.
Hii moja ni hatari, maanake tunaisubiria kabisa. Isije kama hii.
Hapana, hapana.
Isije kama okay.
Na sasa nilisema tena mwanzo tutacollaborer na artiste Big Show Maniga.
Ndio.
Titre ya nyimbo ndio itakuwa Gari la Mwisho. Fanmar ataimba Kiswahili.
Ya.
Yeah.
Akiimba Kiswahili itafanana nani sasa? Ndio pale shida. Ndio shida kabambi.
Itakuwa tu Fanmar, itakuwa tu Fanmar.
Itakuwa tu Fanmar. Ya, kuna mtu ambaye ameshaandika hapa anasema Resha, jambo kwenu. Anasema ule grand anajua kabisa iko na son kama Maître Gims. Hatari. Hatari. Vraiment courage kwake ni Iragi Aaron depuis Kabungo. Aho, shida. Anasema jambo kaka Richa, ila umwambie msanii wetu courage sana, ila anasema ila nitazidi kumwambia Mungu ainue muziki wa nyumbani. Asante Anasema sina cha kuwapa ila nawaombea tu kwa Mungu.
Asante. Ndio, asante.
Asante, ni Zawadi. Huyu ni Zawadi kutoka Kamweze kule.
Asante. Asante Zawadi.
Anasema bonsoir RR. Donc anasema big up kwa msanii wetu. Anasema namsalimu sana lakini ajikaze sana aseme jina yake ya kweli ni Eric kutoka Buolode.
Eric kutoka Bolode.
Asema ongee jina yako ya kweli.
Jina yangu ya kweli ndio Marcelin.
Anasema jina yake ya kweli ndio Marcelin.
Marcelin.
Bonsoir. Anasema ni chipkizi wala ni ancien musicien, c'est toujours fidèle.
Ba nishakuwa déjà ancien.
Ah, voilà.
Nishakuwa déjà ancien.
99 29 38 216, 99 29 38 216. Tunabakia na dakika 3 pale.
Ah.
Hizi dakika 3 basi unaweza tuandikia message ama unaweza ukapita on direct, haina shida. 99 29 38 216. Mais kabla ya yote ile, kama uko kunabakia na maswali kwa mashabiki, bana Fanmar huyu hapa.
Ndio, niko hapa.
Itakuwa baraka sana.
Niko hapa kwa ajili yako.
Wako pale kabisa.
Ah.
Okay, kuna mtu anasema bonsoir Richard. Ule grand anajua kabisa sauti yake iko natoka satu ya Gims, ni Darling kutoka Panzi.
Merci, merci.
Hii moja ni hatari.
Ni hatari.
Sasa hii ni sauti ya kuongea ama sauti ya kuimba? Sasa pale ndio sijaelewa kidogo.
Njoo na mimi niko najiuliza. Niko najiuliza.
Si sauti ya kuongea la kuimba. Sababu akisema inatoka kama Maître Gims pale.
Ah.
Na nakuwa sielewi kidogo.
Sunani bimoya, ni bimoya tu, ni bimoya.
Yeye alisikia Maître Gims. Yeye alisikia Maître Gims.
Yaani sikia.
Kila mtu anakuwa na mambo yake anasikia.
Oh.
Sauti inakuya saa Maître Gims mwetu kona mjimoni sasa ni Dadju.
Unasikia?
Sasa amefanya confusion.
Na ni ba frère.
Yeye amefanya confusion.
Sote ni confusion.
Yeah. Ndio inakuwa shida kidogo.
Ndio, ndio.
Lakini kwa hii dakika zetu hapa ambazo zinakuwa zinasalia, bana, inakuwa na salimu watu fulani fulani ambao wanajua huko natufuata. Na salimu pia director wa radio anaitwa Mama Judith Asina, na salimu pia Papa Crispin Kashale, na salimu pia kundi zima ya Radio Sven ambao wanakuwa wanachangia kwa namna moja ama nyingine ili kipindi iende safi, utufuate kabisa vizuri nyumbani. Jua kwamba kuna watu ambao wanakuwa wanachangia pia, unaona kitu ya maana sana. Sasa hii ya leo niseme ya kwamba tuko tunipunguzia hapa, wana namaliza tuna message ya mtu wa mwisho ambaye anasema bonsoir Majo, uambie ule kaka courage sana na ananifurahisha sana, ni Jordan kutoka Brasserie.
Merci Jordan.
Ouais, ule ni Jordan kutoka Brasserie.
Aïe.
Anasema bonsoir grand, ule msanii wetu anajua sana, mais selon mie anaimba sawa Maître Gims njo. C'est Jacques kutoka Mbobero.
Ah. Mwingine Gims.
Hii moja ni hatari.
Ah, merci, merci Jacques. Merci Jacques.
Hii ni shida. Shida kabisa.
Watoka
Basi Jacques make anakuwa watu wawili ambao wanasema wao ni Maître Gims.
we Gims.
Wengine wanakuwa ni Dadju. Hii ni hatari. Jambo kisha niulizie grand atezi penda ajipange star gani wa Bukavu? Kwa maoni yangu ready itaweza kuwa poa. Lakini yeye alikuwa anataka ajipange nani?
Mie.
Ndio silo yeye.
Yeye. Aïe, aïe, aïe.
Na mwingine anasema bonsoir kaka, félicitations za trop à mon grand Fanmar. C'est Credo kutoka Kadutu.
Merci. Bwana Credo, Credo. Merci Credo.
Credo. Yeah. Niseme tu hatuna la ziada kufikia hapa, tunakuwa tunamaliza kipindi yako inaitwa Mtazamo wa Wasanii, na hii hapa ilikuwa ni local news.
Ya wasa.
Kuna mtu enda alikuwa anaita, lakini sema tu ya kwamba huenda alisikia tunamaliza kipindi, ndio tunakuwa tunamaliza. Hii ilikuwa ni kipindi yako Mtazamo wa Wasanii, na hii ni local news. Niseme tu ya kwamba tunakuwa tunapunguzia hapa kwa siku ya leo. Tunamshukuru Sami Bita ambaye alikuwa anatusaidia kwa njia ya ufundi kwa ngambo ya television. Na salimu pia ndugu yangu Shukuru ambaye alikuwa anatusaidia kwenye radio kule. Tunakuwa tunamalizia. Nilikuwa na gang ambaye ilikuwa imara sana, mtu Erasto kutoka Chimbunda kule, tulikuwa naye kwa siku ya leo,
Yeah.
Big up.
na tunakuwa tunakushukuru sana kwa ngambo ya mashabiki walikuwa wale.
Asante.
Kakangu pia basi niseme nikupatie hizi hapa za siku ya leo.
Yeah, pokea kabisa.
Hey. Inakuwa inapepea ile bendera, basi tunasema tumalizie hapa kipindi. Eme pia kutoka Brasserie, ulisema tena nyumbani ni wapi tena kule?
Yeah, maeneo ya Chiravani kabisa.
Chiravani, maana yake ndugu zangu wa Chiravani huko wanatufuata sasa, wanasikia mtoto wao huko ndani kabisa.
Yeah, fresh kabisa. Yeah.
Asante kabisa. Eme, Basi niseme tupunguzie hapa kwa siku ya leo. Unaonaje ya siku ya leo?
Siku ya leo iko bien, ba artiste balikuwa bien na balitujibia kisi tulikuwa apenda, make tuko satisfaite shi wote.
Naam. Kabisa, kabisa. Fanmar, tunamaliza na nyimbo yako tu ile ile inaitwa Je ne te quitterai pas, ni bonge la kitu. Sami Bita, bane, tumalize hii kitu kwa siku ya leo.